Ngoja niulize, kwani mimi nikichukua matofali manne nikaweka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, yakafika hapa, mengine nikaweka hapa, mengine hapa, mengine hapa, mengine hapa, pale na pale na pale, alafu nikachukua magodoro, godoro nikaweka pale juu, tukatandika shuka. Ni kitanda si kitanda? Umelala juu, hujalala juu. Sasa acheni kiburi. Ukienda kwa mtu hana kitanda, mwambie tukanunue matofali ya 1200, matofali 20, panga katikati pale ili pasibonyee, panga pembeni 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 pembeni, katikati, weka godoro juu. Nunua lishuka likubwa, ukifunika funika kote kote, hata mtu akija akiangalia anajua hiki ni kitanda, ni kitanda cha aina yake, hakina sehemu ya mbele. Pigie Bwana Yesu makofi. Wakati nasoma nilikuwa natembelea kwenye mageto ya wenzangu wote wana vitanda. Nikasema sawa, haina shida. Mungu nisamee hii dhambi. Kuna mtu mmoja hao wanaorundika matofali mengi afu hawajengi. Kila ikiwa ikifika saa 5 usiku navua shati, navaa kaptura, nakwenda kwenye kile kiwanja, nachukua matofali mawili. Nachukua la kwanza napeleka, narudia la pili. Baadaye nikayapanga yale matofali mle ndani. Niliiba matofali 30. Mungu nisamee hii dhambi. Nikapanga mle vizuri kabisa. Nayapanga kwa ndani, yanalingana na mwisho wa godoro, kiasi kwamba hata ukaeje hakuna sehemu godoro litabonyea, kwa sababu matofali chini nimeweka mengi. Alafu nikaenda tandika, nikanunua mashuka ya 8 kwa 8. Alafu godoro nimenunua la 4 kwa 6. Nilikuwa nikitandika, ni chumba pekee mabinti walikuwa wakiingia wanasema yule kaka ni msafi, kitanda chake ni modern. Sijui unanielewa vizuri. Alafu nilivyokuwa mjanja sasa, sikutaka kukiweka ukutani, nikakiweka katikati. Kwa hiyo huku unapita, huku unapita, huku unapita. Lakini kuna lishuka ambalo nilikuwa nimeweka, nimelikalishia matofali. Hata uinue hivi, matofali yamelikaliwa, unaliinuaje? Alafu mpaka upate huo muda wa kuliinua, mimi mwenyewe niko wapi? Kwa mpaka tunamaliza chuo, tunamaliza form 6, watu walikuwa wanajua Nyakia na kitanda, yani jamaa sijui alichongesha kitanda chake ni kizuri, yani ukilala. I say. Kwa hiyo washikaji walikuwa wanakuja wanapenda wanalala tu. Unalala unainukia huku, unainukia huku, unainukia huku. Lakini mwanamke wa Dar es Salaam, chukua matofali uweke chini katika Usimuone hapo ni mwanaume.